Chapter ya Into Details ya Syli Classic TV inatokea mtaani leo au vipi? Mimi naitwa Casby Chale, man of the moment, and yes of course, nataka nikufahamishe kuhusiana na kitu ambacho unatakiwa kufanya sasa hivi ni kucheki kurasa wetu wa YouTube ama ukatufollow kwenye kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook at Syli Classic TV ili upate kila kitu ambacho sisi tunakipandisha pande hizo hapo. Lakini point ya msingi ni kwamba nicheki kwenye kurasa wangu wa Instagram pamoja na Facebook at Casby Chale. Sasa nikufahamishe utaratibu wetu kwa sababu unafahamika story A and B, lakini Casby's Choice, lakini baadaye Kamanzi JR anakuja kuua kwenye Sports View. Kwa sasa hivi karibu kwenye show. Ai. Time ya kwenda kusikiliza story A and B kwenye Into Details ya Syli Classic TV, na story A leo inamhusu Sallam SK pamoja na Harmonize. Unafahamu kile kitu ambacho kilitokea Morogoro kule ambako WCB na washikaji wengine wote wa karibu wa Babu Tale walipoenda kuzika, na Babu Tale alifiwa na mke wake Shamsa Tale. Sasa kitu ambacho kilitokea kule ni kwamba Harmonize na yeye alienda mazishini kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi na Babu Tale kwa kipindi hicho, lakini kilichotokea ni kwamba Harmonize baada ya kufika pale akawa anasalimia watu, na alipofika kwa Sallam SK, SK kama akawa hataki hivi kusalimiwa na Harmonize na akautoa mkono wake. Sasa mtandaoni watu walizungumza mengi, lakini moja kitu ambacho kilichokuwa kinazungumziwa ni kwamba Sallam SK akufanya poa kwa sababu pale ni msibani, na hata kama wana beef wangeweka beef pembeni alafu msiba ukaisha, then mambo mengine yakaendelea. Lakini Syli Classic TV tukaona isiwe kesi kama tukiingia mtaani tukapata maoni ama comments za wadau juu ya kile ambacho kimeendelea.
Kusema kweli kitendo alichokifanya Salama ni kibaya, sababu pale walikuwa ni wapi? Msibani. Yeye angefanya pale, angechukua tu mkono akasalimiana, mambo ya bifu wakaweka pembeni, wangeweka kwanza nini na msiba, sababu pale kila mtu alikuja kutoa pole. Sasa kwa nini salamu zingine akubali afu ya Harmonize akatae, na alikuwa anafanya naye kazi? Kwa hiyo yani hivyo alichokifanya ni kibaya, kwa hata jamii imemchukulia vibaya. Kwa hiyo yani hata siku nyingine asifanye hivyo, hata kwa mtu mwingine kwenye tatizo, so huu ni tatizo, mambo ya bifu yataendelea baadaye. Hivyo tu.
Kitendo alichompa Harmonize mshikaji mkono afu jamaa akakataa ni so fresh, kwa sababu vile ni vitu vya kawaida, na isitoshe yule alikuwa meneja wake, kwa hiyo wamekutana mazingira ya msibani, kwa hiyo kupeana mkono ni lazima. Sasa mimi sijaona sababu ya kukataa mkono kwa sababu ni mazingira yale ya msiba, angepokea tu mkono. Yale mambo yalikuwa ya zamani, maisha yaendelee tu, ni vitu vya kawaida sana. Harmonize hajakosea, sioni kama kakosea kumpa mkono, ni vile vitu vya msibani, wamekutana, inabidi wapeane msiba, walishughulikie lile jambo liishe, baadaye mambo mengine yaendelee. Sasa mimi sijui kwa nini amekataa mkono wa mshikaji, sijajua sababu ni nini, lakini hakumtendea haki, japokuwa alikuwa ni bosi wake na alikuwa mfanyakazi wake, hakufanya haki kabisa.
Alichofanya sikia amezingua sana. Maanake ni kama ni bifu, bifu zao angekaa pembeni mbele ya msiba. Umeona? Akisio kupeka bifu katikati ya msiba kwenye jamii nyingi ambayo ilowazunguka wao. Sio kitendo kizuri kwa kweli. Ni hivyo.
Time ya kusikiliza Story B kwenye Into Details ya Syli Classic TV, na unafahamu Story B huwa tunakuwa mwewe na tunatoka nje ya Bongo TZ. And yes of course, leo mpaka USA tena tunakutana na Meek Mill. Meek Mill amekuwa ameshtakiwa na kampuni ya Dreamleech Entertainment kwa kuiba mashairi na kuyatumia kwenye nyimbo zake mbili. Dreamleech ambayo ni lebo ya music toka nchini Philadelphia imemfungulia mashtaka rapa huyo Meek Mill, Dream Chasers pamoja na Atlantic Records kwa ukiukaji wa hakimiliki. Meek Mill anadaiwa alipata nafasi ya kuingia kwenye mafaili ya mtunzi huyo na kujipakulia mashairi ambayo aliyatumia kwenye ngoma zake 100 Summers na Cold Hearted 2 ambazo zote ziko kwenye albamu yake ya Championship bila ridhaa ya wahusika. Dreamleech wanamdai fidia ya kiasi cha dola 300,000 sawa na shilingi milioni 695. Yes, of course, that's Meek Mill. Chapter ya Into Details ya Syli Classic TV. Namba niweke nukta au vipi? Naitwa Kasbi Chale, Instagram pamoja na Facebook, lakini na kuacha na mwanangu Kamanzi JR kwenye Sports View. Till next time, bye bye.
Baada ya mchezo wa robo fainali kati ya Simba Sports Club pamoja na Azam FC, sasa rasmi mabingwa hawa wa soka Tanzania bara Simba Sports Club wataenda kukutana na mahasimu wao Young Sports Club kwenye hatua ya nusu fainali ya pili, huku nusu fainali ya kwanza ikiwa ni kati ya Namungo pamoja na Sahare All Stars. Na hii itakuwa mara ya tatu kwa watani hawa wa jadi kukutana kwa msimu huu hapa, ambapo kwenye ligi wamekutana mara mbili na Yanga amekuwa mbabe mbele ya mnyama, ambapo ameweza kuibuka na jumla ya alama 4, huku mchezo wa kwanza wakitoka suluhu na mchezo wa pili Yanga akiweza kushinda kwa goli 1-0. So mchezo huu hapa umekuja na maoni tofauti tofauti kutoka kwa mashabiki wa timu hizi hapa, ambapo mashabiki wa Simba wanatamba kwamba wao wanaenda kufuta uteja ambao wameupata kutoka kwa watani wao hawa, huku mashabiki wa Yanga wao wakiendelea kutamba kwamba wataendeleza kile ambacho wamekuwa wakiwafanyia watani hawa wa jadi kwenye msimu huu hapa. So endelea kuitazama Sports View ya Into Details ya Syli Classic TV ili kuweza kupata maoni ya mashabiki kwenye sehemu mbalimbali ndani ya jiji la Dar es Salaam, ukizingatia kwamba ndo makao makuu ya vilabu hivi hapa na ndo kuna fan base kubwa ya vilabu hivi hapa. Kunako Premier League jana tumeweza kuona mabingwa wapya wa ligi hii hapa Liverpool FC wakipoteza mbele ya Manchester City, ambapo imekuwa ni second defeat of the season baada ya kile kipigo cha kwanza kutoka kwa Watford, na imekuwa ni kipigo kikubwa kwa Liverpool kupoteza kwa magoli mengi msimu huu hapa, ambapo mara ya mwisho kufanya hivyo kwa timu yoyote ndani ya Premier la jana walikamia game. Tukielekea kule La Liga, vijana Zinedine Zidane Zizou Real Madrid waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Granada, ambapo imewafanya kukaa juu ya msimamo wa La Liga kwa jumla ya alama 4 mbele ya Barcelona. So tunaweza kuona vijana wa Zinedine Zidane kwamba kuna kitu anakitaka msimu huu hapa ili kuweza kunyanyua kombe la La Liga ambao wamelimiss toka mwaka 2012 ambapo timu hiyo hapo ilipokuwa chini ya Jose Mourinho. So ni hayo tu kwa zile za kimataifa. Langu jina ni Kamanzi JR, mpaka wakati mwingine endelea kutazama Syli Classic TV. Asante.